Mwarabu, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wanasema hii ndio Simba ambayo mlikuwa mnaiulizia na kuitaka muda mrefu, Simba ya asali na maziwa.
Simba ya asali na maziwa, Simba ya Libasse Gwe, Simba ya Uraa, Simba ya Clatous Chama Mwamba, Simba ya Rushine The Rock, Simba ya Luemba. Yes.
Mmepata ushindi ikiwa ni mfululizo. Mnyama anaonekana kama amejipata hivi, yani kama ile Simba ya asali inakuja inakataa, inakuja inakataa. Kwako Bigi, umeanza kuridhishwa na performance ya Simba?
Nimeridhishwa na performance ya Simba tokea wachezaji wapya waje, kwa sababu Simba imebadilika hadi kimfumo. Sasa hivi Simba wanacheza 4-1-4-1. Sasa hivi unakuta wanacheza namba 10 wawili ambao ni Chama. Kama leo mechi ya leo Chama na Morris walikuwa namba 10 wawili. Chini hapa kuna Kagoma analinda beki anamlinda Rushine De Reuck na Ture pamoja na Kibabage na Kapombe. Lakini Simba inashambulia na wachezaji si chini ya 6 mpaka 7. Wana wale watatu watano wa juu ambaye ni wale watano wa juu na wanaungana na fullback wa pembeni wawili. Timu ndio maana muda hata first half nani KMC hawakupiga shuti lolote on target wala off target. Sababu Simba hata ikipoteza mpira ilikuwa inakaba haraka juu.
Libasse Gueye anachukua tuzo ya man of the match kwa mara nyingine tena. Hii ni kusema kwamba mmepata mtu sahihi katika wakati sahihi.
Yes, anacheza sahihi, ni ngumu kumkaba kwa sababu anazunguka maeneo mengi ya uwanja. Unamkuta yuko pembeni, unamkuta yuko kati. Hata goli aliloshinda ni ameshinda akiwa katikati. Ni muongo muongo sana. Yaani ili umkabe na wewe lazima kwanza uwe na mapafu. Muda wote anataka kukimbia, muda wote anataka mpira. Ni ngumu sana kumkaba mchezaji kama yule ambaye anaweza kupiga mashuti mbali na anaweza pia kupiga cross. Na hata pia anakupa tabu ya wewe kumkaba muda wote. Na hata wewe ukishuka mkiwa mnashambulia bado ana mapafu ya mbwa anashuka.
Kwa namna ambavyo Simba inacheza ni rahisi kusema kwamba endapo kama siku zingekuwa zinarudi nyuma michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huenda kuna namna tofauti mngefanya.
Na 90% kama tungefanya usajili ungekuwa mapema, basi sasa hivi tungekuwa tunaongoza group stage la kundi letu.
Group hili ambalo
Nakwambia hawa winga na huyu viungo waliokuja sio wamekuja kufanya mambo makubwa sana Simba. Niamini. Simba sasa hivi kila mechi unayoiona tumeanza na Mashujaa muda wote tuko juu. Sasa hivi tuko juu. Sasa hivi tumebadilisha mfumo, tunacheza 4-1 4-1. Simba muda wote anataka kushambulia na wachezaji wengi zaidi. Yes.
kama wanasema mmekutana na timu ambayo uwezo wake pengine hauendani na nyie,
Hata tumecheza na Petro de Luanda tukiwa pungufu na umeona tumepata 1-1 na kuna muda tuliukamata si mchezo. Umemwona Uremba huyu. Uremba chukua midfielder wote, mtoe Chama mweke pembeni na Faisal. Chukua midfielder wote wa twange twange ndo nampata Luemba mmoja.
Ukimaanisha na wale upande wa pili
Timu nzima toe Faisal na Chama pembeni, wa twange twange Luemba, yani mtoe Chama na Faisal ka pembeni, afu chukua viungo wote wanaocheza position yake, watwange twange wasagike vizuri, afu ndo wakusanye waua, ndo unampata Luemba mmoja.
unapata Lwemba mmoja. Bwana, hii ni Simba hii ambayo
Yule Luemba ana uwezo kucheza namba 8, ana uwezo kucheza namba 10. Kupoteza mpira kwake ni haramu.
hakupoteza mpira kwake ni
Ni haramu. Watu wote waliosajiliwa na Chama, viungo wote waliosajiliwa dirisha hili, Chama atawazidi kwenye namba kubwa, eza assist au magoli. Viungo waliosajiliwa dirisha dogo hili, Chama atawazidi kwenye assist na magoli. Niamini. Atakuwa na namba kubwa kuliko wao wote.
bwana, hii ndio kusema kwamba yoyote na aje sasa hivi kwa mnyama. Na tarehe 1 mwezi wa 3 ni kuna mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo kwa namna nyingine watu wengi wanatazamia huenda ikawa rahisi kwa upande mwingine na si kwenu.
Naitaka sana ndugu yangu. Naitaka mno.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo katika sera zako.
Yani naitaka tamata kama tungekuwa tuna ndo nalala kesho na mkatale moja. Naitaka mno hiyo mechi.
Unajiamini sana
Sheikh, sasa hivi tuna wachezaji kweli wenye moyo na timu na wanapambania timu nembo, wafia timu.
wafia timu.
Simba hainaga masuala ya kumbembeleza mchezaji, unataka kuenda nenda basi. Simba tunahitaji wachezaji ambao wapo tayari kwa ajili ya timu.
Na tarehe 1 hiyo upande wa pili wao wanasema kwamba wanaendelea kupiga pale pale kwa
Kwanza usinipeleke tarehe 1 hapo, kesho kutwa tu hawapiti, hata washinde goli 10 kule Halali. Taarifa ninazokupa inawezekana wewe una. Imamu Ashur sana adhabu wiki 3 haijaisha, Zizu kaumia, hayupo hiyo mechi tarehe ngapi? Na Trezeguet anaongoza kwa magoli hayupo. Afu wale Waarabu wanajuana. Hata wakishinda 10 kule kitoka sare wanamaliza na pointi 9, wanamaliza kwa 8, afu inasalimia dugu jumbani.
kwa hiyo Mwarabu ukiangalia hesabu, ukijaribu kupiga wao wakipiga hesabu zao kwenye calculator wanasema inakuja inakataa.
Shekhe, hata washinde 10, hata washinde 10 kule sare, wale wanamaliza na pointi 9, wanamaliza na pointi 8, hata washinde goli 10. Niamini mimi nishakwambia, ukimuona Trezeguet uwanjani, ukimuona Zizu uwanjani, ukimuona Imamu Ashur uwanjani, mdai shilingi 50,000.
Mwarabu kwamba hao kutoka
Na Yanga akipita ukiona popote ndai 100,000 nakupa. Kamera zipo, shahidi mzungu mchawi.
hii hadi unaweka kwa wanayanga.
Shekhe, nakuwekea wewe, akipita yeye Yanga akiona ile group stage aende quarter final, mimi nakupa wewe laki.
Unajiamini sana wao wanasema wameweka mipango sawa na kila kitu kitaenda sawa.
Aya. Mipango sio matumizi. Wewe unanijua vizuri mimi.
Sikufahamu vizuri Mwarabu.
Basi nifahamu mimi ndo nilimtabiria anamaliza akiwa na pointi 8. Au nataka nikuoneshe video? Na mimi ndo nilisema anapasuka hii, anafungwa hii, anatoa sare hapa.
Wanasema hifadhi ya akiba ya maneno Mwarabu.
Shekhe, nisikilize. Chengine ambacho mimi natamani niwaambie. Chengine mimi ambacho natamani niwaambie. Umesikia? Chengine ambacho natamani niwaambie kitu muhimu sana. Ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wana Simba, wasipende kila kitu kuongea nje ya mechi. Sasa hivi wamekuwa na marafiki.